Kama ambavyo umesema, mimi naitwa Saidi Mohamed Mtanda, ni mkuu wa mkoa wa Mara, na Mara ni mkoa kweli kweli, na mimi nataka niwahakikishie ni mkuu wa mkoa kweli kweli. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa kusema umenisaidia kuyasema mengi hapa ya serikali, na moja kati ya mambo ambayo umeyakemea ni watu ambao wako ndani ya imani halafu wanatenda vitendo visivyofaa, vitendo vya mauaji, vitendo vya kutoa uhai wa mtu mmoja au mwingine. Na umetoa mfano wa hivi karibuni vijana wa bodaboda 4 wameuawa kwa sababu tu watu wanataka mali, wanataka fedha, wanataka vyombo hivi. Kwa hiyo kwanza nikuhakikishie wewe Baba Askofu, niwahakikishie waumini wote wa Kanisa Katoliki, lakini wanamara wote kwamba serikali yenu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri kweli kweli kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Na niwahakikishieni kwamba matukio yale yaliyofanyika Butiama, serikali imechukua hatua na imewakamata wahusika 4 kati ya 6 waliohusika moja kwa moja na mauaji hayo, na sasa wako ndani ya vyombo vya dola na wakati wowote watafikishwa mahakamani. Na uchunguzi wetu ulibaini kwamba vijana hao ndio waliohusika na matukio yote yaliyokuwa yakitokea ndani ya wilaya ya Butiama, zaidi ya matukio matatu, na ndani ya wilaya ya Tarime, na ni vijana ambao walitoka huku Tarime. Lakini serikali imewanasa, na msiwe na shaka, tembeeni kifua mbele kwamba usalama wenu uko 100% ndani ya mikono ya serikali, lakini kwa msaada wa Mungu matukio hayo hayatajitokeza tena. Kwa hiyo ninawashukuruni sana Mheshimiwa Baba Askofu, ninakushukuru sana, na mimi niko hapa basi kuendelea kutamatisha ibada au sala ambayo au misa ambayo ilikuwa ikiendelea toka asubuhi. Kwa hiyo